Ambacho napendelea ayu alikhwa kukitaja kwa kutanabahisha katika masala ya Bait al-Maqdis hapa, inaonekana au huenda baadhi ya ndugu zetu kidogo tukakosea katika masala haya, masala ya Bait al-Maqdis. Nisikizeni kwa makini ikhwan, katika pointi hii ambayo inaitaja Bait al-Maqdis. Ayuha al-ikhwan, baadhi ya ndugu zetu au idadi kubwa katika ndugu zetu vijana wetu wa Kiislamu na ndugu zetu Waislamu, pengine kwa sababu ya kutojaribu kufanya utafiti wa kutosha katika masala haya na kadhalika kutokamana na upande wa pili wa hawa Mayahudi ambao leo wamevamia nyanja nyingi sana katika masala ya dini, hasa ukija katika mambo ya media, wao ndio wanapeleka masala haya duniani leo. Ukija katika masala ya technology, wao ndio wanaongoza leo katika duniani, wanapeleka, wao wako katika mstari wa mbele katika masala haya na mambo mengine mengi mnayajua, hakuna haja ya kuyataja katika yote katika darasa ya leo. La msingi hapa ayu alikhwa ni kuwa kutokamana na hii control walionayo Mayahudi kuhusiana na masala ya teknolojia na masala ya mitandao na mambo mengine kama haya, wameweza wakaicontrol ile technology na zile maalumat zinazokuja katika technology, ili ile technology iseme kulingana na vile wao wanavyotaka au kulingana na vile wao wanavyopanga. Asli ya kusema maneno haya ikhwan ni kuwa leo kwa mfano vijana wengi wa Kiislamu au wengi katika ndugu zetu katika Waislamu, ukiingia katika mtandao ukiandika Masjid al-Aqsa, tamam, Google, si mnajua Google ikhwan, ukiandika katika Google Masjid al-Aqsa au ukiandika Bait al-Maqdis kwenye Google, kisha uende kwenye image, image ni picha. Sasa wengi katika ndugu zetu katika ile upande wa picha kule au katika ile mitandao, ile result ikikupa, maana wao ndio wamezipanga zile result. Sasa ile result ikikupa, wengi katika ndugu zetu hapa wakakosea. Kuna misikiti miwili, kuna majengo mawili ikhwan. Jengo la kwanza ndio Bait al-Maqdis, ambalo kwa kawaida ukiandika kwenye Google Bait al-Maqdis, hilo jengo huwa haliji, si rahisi mpaka ulitafute kwa makini sana. Jengo ambalo litakuja sio Bait al-Maqdis. Sasa wengi katika ndugu zetu wakadhani ile ambayo sio Bait al-Maqdis ndio Bait al-Maqdis, ambalo hiyo ambayo si Bait al-Maqdis ni jengo ambalo juu yake ule mnara ni mnara wa dhahabu au mnara wa rangi ya dhahabu. Tuelewane vizuri hapa ikhwan, mnara wa rangi ya dhahabu na umejengwa kama msikiti. Sasa wewe ukiona katika mtandao utadhani kwamba huu au hii ndio Bait al-Maqdis au Masjid al-Aqsa, ilhali kwamba hiyo sio Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa ni jengo lingine liko karibu na hilo jengo mbali kidogo, tamam. Hiyo ndio Masjid al-Aqsa, Bait al-Maqdis. Hiyo Masjid al-Aqsa iko kando. Hii ambayo mara nyingi twaletewa katika result ya Google na image sio Masjid al-Aqsa. Tuelewana hapa vizuri ikhwan. Sasa Masjid al-Aqsa ile kubba yake, mnara wake, kubba yake haina rangi ya dhahabu, ni rangi inaelekea katika rangi nyeusi, grey. Hiyo si rahisi wewe kuiona mpaka uitafute. Ile ambayo inaonyesha sana ni kubba rangi yake ya dhahabu. Hata ukiangalia ndugu zetu wengi ambao wanajaribu kujihamasisha katika masala ya Bait al-Maqdis na Masjid al-Aqsa. Sasa leo kuna masala haya tunayajua inaitwa WhatsApp. Kuna profile pale kwenye WhatsApp. Sasa baadhi ya ndugu zetu huweka ile picha ya profile pale Masjid al-Aqsa kuonesha kwamba yeye yuko katika support ya Masjid al-Aqsa. Sasa lakini ukiangalia ule msikiti pale sio Masjid al-Aqsa. Ile ni ile nyumba ya Mayahudi ya ibada yao.
Kwanza ni wakfu wa Waislamu wote duniani watambue hivyo. Lakini la pili vile vile ndio msikiti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika safari yake ya Maka kwenda mbinguni alipitia katika msikiti huu mtukufu wa Masjid Aqsa.
Inaitwa kwa lugha ya Kiingereza Dome of the Rock. Kwa lugha ya Kiarabu inaitwa Qubbatu Sakhra. Qubbatu as-Sakhra, Dome of the Rock. Imekaa kama Masjid al-Aqsa kabisa, zimefanana kama ndugu. Rangi ndio tofauti. Sasa ile utaona mnara wake rangi ya gold. Kama wewe unayo kwenye simu yako, wewe angalia utaiona. Na ile nyingine kubba yake ni rangi nyeusi. Sasa ile rangi nyeusi ndio ile Bait Masjid al-Aqsa ile sasa, ambayo sisi mara nyingi huwa tunadanganyika, tunaona kwamba ni hii hapa rangi ya dhahabu. Sasa hii ni nukta ikhwan, nimependa kuiweka wazi ili tusipate kudanganyika na baadhi ya hivi vitimbi vya al-Yahud.
Katika masala haya ya teknolojia, kwa sababu hizi results wao ndio wamezitengeneza, zikawa zile picha nyingi za Masjid al-Aqsa, ukiweka yale maneno Bait al-Maqdis, Masjid al-Aqsa, nyumba inayokuja ni hiyo rangi ya dhahabu ambayo ni Dome of the Rock, sio Masjid al-Aqsa. Ile ni Qubbatu as-Sakhra, ndio nyumba yao ya ibada. Mayahudi leo wanafanya ibada kule, sio ile Bait al-Maqdis wala sio ile Masjid al-Aqsa ambayo wanayo swali ambayo tunaizungumzia hapa, Masjid al-Aqsa hii ambayo inawahusu Waislamu. Ile ni Qubbatu Sakhra. Masala mengine yale si wakati wake leo kuyazungumzia. Tuko nafikiri tuko sawa ikhwan katika masala haya. Kwa hivyo tutanabah na nukta hii, tuwaelezee ndugu zetu. Ukimwona ndugu yako katika profile yake ameweka ile nyumba rangi ya dhahabu kuba yake, mwambie akhi alkarim, hii sio Masjid al-Aqsa. Wewe unadhani Masjid al-Aqsa hii? Hii si Masjid al-Aqsa. Hii inaitwa Qubbatu as-Sakhra, Dome of the Rock, sio hii. Masjid al-Aqsa iko masafa kidogo mbele. Rangi yake juu ni rangi nyeusi, ile kuba yake rangi nyeusi, alafu ni nyumba ya zamani zaidi, sio kama vile ambavyo hii Qubbatu Sakhra ilivyo, imepambwa, imetengenezwa, imesawazishwa vizuri, imepakwa rangi nzuri ya kunawiri. Ile Masjid al-Aqsa ni nyumba, jengo la zamani. Umeeleweka nafikiri ikhwan.